Single tano bora kwangu kwanza Zimbabwe. Nyimbo ya Zimbabwe naipenda kutokana na ubunifu wa Bwana Roma Mkatoliki. Kitu kingine production yake ni nzuri, kwa hiyo salute kwa watu waliofanya production. Nyimbo nyingine naipenda Bongo Bahati Mbaya ambayo nimeiproduce mwenyewe, napenda production yangu, napenda alichokifanya Young Dee, napenda kila kitu kwenye ile nyimbo, beat, unajua mpangilio wa nyimbo jinsi ilivyo na kila kitu. Nyimbo nyingine ni Bombardier ya Dully Sykes, napenda styles ya Dully Sykes, napenda beat pia, napenda production, japo nimefanya mwenyewe lakini naona nimefanya kitu kikubwa. Napenda nyimbo ya Bata ya Jmo, napenda flow zaidi kwa sababu jamaa kuna na project naye nyingi, yani so soon mwaka 2018 tutakuwa tuna release ngoma yani back to back, kwa sababu Jmo ni mtu ambaye nimependa kufanya naye kazi toka muda mrefu, akiwemo Dully Sykes pia. Nyimbo ya mwisho naipenda pia ni ya Billnass, Mazoea. Naipenda Mazoea kwa sababu ni nyimbo ambayo imetumia ubunifu wa idea ambayo ilikuwepo lakini hakuna msanii alitokea kuigundua na kutaka kuiimba. So alivyoiimba watu wengi tulivyo post cover ya Mazoea wakajua Mazoea labda itakuwa nyimbo ya mapenzi, labda alikuwa amemzoea labda mpenzi wake na nini, kama watu wengi walivyozoea kwamba nyimbo ikitokea Mazoea inaonekana kama alikuwa amezoeana na mtu ambaye labda maybe ni demu wake au nini, lakini Mazoea ni nyimbo ambayo ilikuja ideas na jinsi ilivyokuja kusikika ilikuwa tofauti na watu wakaelewa nini maana ya kutokupenda mazoea, kwa sababu kujuana sana ndo kuharibiana CV. So usijue sana kama una hata plan B. Yeah, nadhani hizo ndo nyimbo zangu tano ambazo mimi nazikubali.